Harakati za Bongo.
Okay, tuko na rais wa Manzese, Madee. Mambo vipi bro?
Fresh niambie kama kawa.
Kama kawa. Naona leo umetambulisha tena chuma kingine kutokea MMB.
Yes, tumemleta Maarifa, mtoto wa baba.
Okay. Kitu gani ambacho unazingatia kusign ya wasanii kwenye lebo ya MMB?
Kikubwa ambacho nakiangalia kwanza ni nidhamu, kwa sababu ukisema kurap, kuimba, hawa watu wako wengi sana mtaani, lakini unakuta wanachelewa au wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Na ndio maana mimi nikimchukua mtu nakaa naye kwanza muda mrefu nyumbani kwangu ili niendelee kumjua vizuri. Kwa hiyo nikishaona anafaa ndo tunamleta kama hivi watu wanamuona kwenye HZB.
Au sio? Na huo unawapataje? Unawatafuta au wao wanakutafuta wewe?
Mi natafutwa sana mshikaji wangu. Mimi kwa siku naweza nikatafutwa hata na simu hata 50, 100. Kwenye simu yangu kuna message, kuna mangoma kibao ya wana ananitumia. Lakini sio kwamba eti siwezi kuzisikiliza, lakini nawazaga muda mwingine nitazisikiliza, ndio nitaona ngoma kali. So sina uwezo wa kumsaidia kila mtu. Sometimes akinipigia naweza nikamshauri tu, bwana we mkali, lakini kuna hiki na hiki fanya. Yule ambaye atabahatika labda kushikiwa mkono kabisa na Madee, ndo kama hivyo tunawaona kina Gaza, kina Maarifa. Kwa hiyo napata simu nyingi sana, message nyingi sana kwa siku, so natafutwa sana.
Okay. Ulianza na Gaza. Gaza ameachia ana ngoma mbili mpaka sasa hivi na bado hajafika mahali yoyote, lakini umeamua kumsaini tena msanii mwingine. Kitu gani ambacho unakiangalia hapa?
Mi nafikiri kitu ambacho huwa nakiangalia au nakitaka ni kuwa na watu wengi, kuwa na crew kubwa ambayo itakuwa inasimama hata kama mi sitosema kitu au sitokuwepo. Namaanisha ni kuwa na MMB ambayo popote napofika watu wanaiogopa. Kuwa na MMB popote pale inapochezwa ngoma yoyote, basi inapoanza ile sign watu wanaogopa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nakiangalia, especially kwa mwaka huu. Natamani sana MMB ifike kule ambako wote sisi kwa pamoja crew yetu tunatamani tufike.
Okay.
Yes.
Okay. Sasa hauoni kwamba unaweza kusababisha labda chuki kati ya wasanii kwa sababu anaona mimi sijafika sehemu alafu Father anaongeza kama mtu mwingine hivi, sasa mimi sitakuwa sisikiki kabisa?
Chuki nadhani ni tabia ya mtu, kuchukia chukia, hivyo ni vitu ambavyo mtu huwezi kuvibadilisha. So mimi sijamzaa, mimi sijamlea toka na kuwa. Swala la chuki nafikiri hilo ni mtu anazaliwa nalo. Na hapo ndo nadhani itamfanya hata yeye azidi kuongeza nguvu, kuona da wana wanazidi kuongezeka, hebu na mimi nifanye tofauti na kile ambacho nilikifanya mwaka jana, yani awe more alivyofanya mwaka jana. Nafikiri ni changamoto za kazini. Hata wewe kwenye kazi yako nafikiri kuna watu wengine wamekukuta au wanakukuta wanapiga picha. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kupita kwenye engo nyingine ambayo wewe utakuwa uko tofauti. So hata yeye Gaza au Dogo Janja kama hivyo amemuona Maarifa anafanya vile, so wanatakiwa waongeze bidii ili wao wasisahaulike huko nyuma ambako wapo.
Okay. Tukiangalia mtu wa kwanza mpaka huyu sasa hivi unamsaini ni mtoto wa kiume. Vipaji vya kike hamna?
Wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo nafikiri itafika time pia tutamleta hapa mbele yetu. Sio kwamba hawapo, wapo. Kuna kina Wega Wine, kuna Jicho Gold, lakini siwezi kuja kuwaleta hapa kwa sababu bado hawana nafasi kwenye jamii. Jamii bado haijajua nitawaelezea nini jamii, eti huyu nani, huyu nani. Kwa hiyo hata wadada si tuko nao MMB, lakini bado hawajapata nafasi ya kuletwa hapa kwenye harakati zako za Bongo.
Okay, tulianza na Gaza nikaona umeshirikiana naye na Maarifa sasa hivi pia umeshirikiana naye. Hii ni kwa nini? Hauwezi kuachia wakaenda wenyewe?
Inawezekana, lakini nafikiri naamini mimi naamini kwenye baraka zangu, na wao pia huwa wanaamini kwenye baraka zangu, na ndio maana wanapenda kwanza kuanza nao and then baada ya hapo na waache sasa wachague wenyewe wanataka kufanya na nani, kama anataka kufanya mwenyewe hivyo.
Okay.
Yes.
Na hii idea ya kutunza inaruhusiwa, kuna mawazo yako, kwa sababu kuna moja ya story niliwahi kusikia uliwahi kufanya show sehemu fulani, yule bi mkubwa akasema bana msimtunze Madee, mimi nishamlipa hela na nini.
Hiyo kile kiboko ile. Hamna, hii ni idea ambayo amekuja nayo yeye mwenyewe bwana. Hii ni idea ambayo yeye Maarifa Alikuwa huwa anafanya, unajua Maarifa alikuwa anatoka kwao Kibaha anakuja Dar es Salaam, alafu hana nauli ya kurudi. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa anatumia hiyo chorus kama vile kupata nauli ya kurudi kwao Kibaha. Ana rap, ana rap, afu anawaambia watu, "Oya wana kutunza naruhusiwa."
Kwa bado.
Kwa hiyo wana wanakuja wanamtunza nini, anapata nauli ya kurudi kwao Kibaha.
Okay.
Ila yule mama alinikata sana. Jamani msimtunze, shamlipa, shamlipa.
Kwa mzee kupata chochote siku ile.
Sasa alichelewa, bahati nzuri kuna tayari nishatunzwa tunzwa kadhaa.
Ushazichukua chukua.
Kwa hadi yeye kauli yake inakuja kusemwa tayari ni muda ushaenda.
Okay. Okay. Sawa, sasa hivi naona unatia nguvu kubwa sana kwenye MMB kuliko Tip Top. Unataka kuipoteza kabisa au vipi?
Tip Top ni baba yangu kabisa. Tip Top ni nyumbani kabisa, ndo ninakotokea Misoa. Hata sitoweza kuipoteza. Nitakuwa najidanganya tu, lakini Tip Top as a Tip Top, hata hawa ambao nawaona wako MMB siku zote nawaambia popote wanapokuwa wanaiwakilisha Tip Top. Japo wanaongelea sana kuhusu MMB, lakini popote ambapo watakapokuwa wajue kabisa wanaiwakilisha Tip Top. Kwa hiyo hatuwezi kuipoteza Tip Top.
Okay. Sawa, naona ulianza kuwa na Rayvanny na sasa hivi una Gaza, una Maarifa. Mtu mwingine akatokea akampenda Gaza au akampenda Maarifa na akataka kufanya naye kazi, kumchukua kwenye lebo yake. Inakuwaje hiyo?
Namsikiliza yeye kwanza, anapenda kwenda kule ambako ametakiwa kwenda, akisema anapenda it's okay, kwa sababu nia yangu na plani zangu ni kutimiza yeye, kutimiza ndoto zake yeye ili akafanikiwe. Hata mwisho wa siku akiwa huko sehemu nyingine ajue kabisa maisha yangu, safari yangu yalianzia kwa mtu fulani. Nafikiri hichi ndo kitu ambacho mimi huwa nakipenda sana. Huwa sitegemei kupata, nategemea kwanza kutoa. So nikipata it's okay, hata nikikosa it's okay, lakini kwa sasa huwa nategemea sana au nafurahia sana kuona watu ambao wako chini yangu wanatimiza ndoto zao, hatuombani zile jelo jelo buku buku.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa kuna watu wengine pia unawasaidia ambao hawafanyi muziki ili mradi tu asikuombe bukubuku.
Wengi, wengi, si tuna marafiki wengi ambao tumecheza nao mitaani, mtu anakufuata anataka mtaji wa biashara, kashabuni labda anataka kufanya hiki, so swala la kumpa sijui laki, laki mbili akafanya maisha yake, ni vitu vya kawaida. Nafikiri sio mimi, watu wengi sana wanakutana na hivyo vitu, especially wanamuziki. Wote wametoka kwenye maisha ambao wana marafiki zao wengine, so wanawaona kabisa wanapata hela. Kwa hiyo kitendo cha kumfuata mtu kumuomba hela ya mtaji kwanza ni jambo zuri. Ina maana ukimpa hawezi tena kuja kukuomba hela laki kwa sababu ushampa.
Okay. Speaking hapo kwenye mtaji, miezi miwili kama mmoja hivi uliopita, Nay wa Mitego alipita Manzese pia kugawa mitaji kwa kina mama. Na watu wakasema huyu ndo tunampa urais wa Manzese kwa sababu amefanya kitu kama hichi. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje hiyo?
Swala la kusema kwamba apewe urais kwa sababu tukawapa watu mtaji, nafikiri hivyo ni vitu ambavyo wanasiasa wengi wanafanya wakiwa wanataka kura. Kuna watu wanagewaga kanga, kuna watu wanapita asubuhi usiku wanatoa mapene. Nadhani alikuwa anajaribu kuwashawishi wale kina mama kwa sababu kagundua hali yao kwamba wanahitaji mtaji, lakini yule mtu wa ukweli wala hahitaji kutoa toa chambi, kutoa toa mapene. Anaongea tu, jamani, mimi ndo rais wenu, shida zenu zote ninazo, nazijua, nitazifanikisha. Na kutoa, mimi nilivyofundishwa kwenye dini yangu, sendi na kamera. Unaona, nadhani mimi siwezi kutoa au mimi sitoi au sijawahi kutoa, lakini kwenda na kamera kumpa mtu hela afu nammulika unamtangaza, kwangu hiyo mimi sio kitu kizuri.
Okay, unafikiria kitu chochote kwa jamii yako ya Manzese sasa?
Hata nikiwa nakifanya mimi siwezi kwenda na kamera, yani nafanya vitu vingi sana. Yes.
Okay. Swali la mwisho la kizushi lakini hapa katikati kuna vitu vingi vimetokea kwenye ndoa ya Dogo Janja. Na wewe kuna clip moja uliposti unaimba ngoma ya Jagwa. Watu wakasema kwamba kama dongo la Dogo Janja na ulimtagi. Hiyo ilikuwaje?
Ule ni wimbo tu. Mimi nilikuwa najaribu kumkumbuka marehemu Dogo Jaki, ule ndo wimbo wake. Na ule wimbo hata unavyoanza yule Dogo Jaki mwenyewe anamtaja. Ah, Dogo Janja. Ushaona? Ukipata time usikilize unavyoanza tu, utasikia au nikusikilizishe.
Tausikiliza.
Wewe usikilize utaona mwanzo tu kabisa anamtaja. Ah, Dogo Janja, wala sio kwamba eti mimi ndo nimemtaja Dogo Janja kwa sababu eti ya
Lakini huo wimbo umeuimba baada ya matatizo haya ya ndoa yake na nini na vitu kama hivyo.
sijui, lakini mimi ule wimbo ulitokea tu siku hiyo, na uweze amini ule wimbo nimeurekodi muda mrefu sana. Unasikia wimbo? Msikie huyu mwanamuziki.
Hii ni sauti ya Jagwa, sauti ya ndege na jeshi. Siki. Hii kwa niaba ya Saidi Kundape, Chungu la Roho. Ashani shani buti kubwa, wakiroja mo, adogo janja, wazushi.
Kwa hiyo sio mimi eti mimi nilikuwa najaribu kumfuatisha huyu mwanamuziki ambaye ameimba huu wimbo. Lakini sikuwa na nia kwamba eti namuimba Dogo Janja. Sasa namuimba Dogo Janja vipi kati mimi ni mmoja kati ambao wameshiriki kwenye swala lake.
La ndoa.
Yes.
Na kuvunjika pia umeshiriki.
Sidhani kama imevunjika. Ingevunjika basi hata mimi ningekuwa najua imevunjika.
Kwa ndoa bado ipo.
Sasa wale si mtu na mkewe, kulikuwa kuna lolote kama ambavyo mmesikia, basi watakuja wenyewe rasmi mbele ya kamera hapa watawaambia tumeachana. Sasa mimi nitakurupuka tu niseme jamani wameachana au jamani ndoa imevunjika,
Kama baba hujawahi kupokea kesi zozote zile?
wakati wenyewe bado hawajasema. Sijawahi kupokea chochote.
Kweli?
Yes.
Lolote la Watanzania kuambia?
Nafurahi wanavyoendelea kusupport mziki wa Madee, nafurahi wanavyosupport mziki wa TRP, nafurahi wanavyosupport MMB. Sasa hivi tumemleta Maarifa na kutunzwa naruhusiwa. Soon tunamleta tena Gaza, kwa hiyo wawe karibu na sisi, hicho ndio kitu ambacho tunakipenda. Asanteni sana Watanzania, asanteni kwa presenters, DJs, bloggers, mnatusupport sana. Ciao.
Harakati za Bongo.
Yo.